Unahisi ni nini ambacho kimewafelisha kwenye game ya leo?
Cha kwanza tulikuwa tushajikatia tamaa, tushajua sisi tumeshatoka. Hicho ni cha kwanza, lakini cha pili mashabiki walikuwa washatukatia tamaa.
Ulikuwa unasema nini?
Hicho ni cha pili, na cha tatu watu walikuja kwa lengo kubwa ni kutucheka, si unanielewa? Kwa hiyo na sometimes ya malengo ya watu Mungu huwa ana bless. Kwa hiyo watu wamekuja kwa lengo la kusema sasa tukacheke. Na kweli Mungu amebless kulingana na wao walivyotaka. Sisi tumekuja kwa ajili ya kushinda. Tunapambana, watu wanacheka, unajua ile. Kwa hiyo tuseme tu kwa leo tumeishia hapo, ila penye mashindano yajayo.
Na pia na mashabiki kutokana na mechi ya leo. Kutokana na mechi ya leo umecheza vizuri. Tangia mechi zote ambazo kuchezaga, lakini umecheza leo vizuri.
Mwache.
Mashabiki wanasema kwamba yani kama mlikuwa mnacheza kila siku hivi hivi, mlikuwa mnapata ushindi. Labda kwa siku ya leo ni kitu gani ambacho labda mmekiingiza zaidi kwenye mechi ya leo?
Nafikiri kitu cha kwanza ilikuwa ni kila mtu alikuwa na spirit ya kwamba jamani, sio tupigwe game zote. Hata hii moja basi tuipambane kwa vote tujue itakuwaje.
Pata hata magoli.
Tupate magoli tushinde. Lakini pamoja na kupambana, kumbe wenzetu walijiandaa kupambana zaidi yetu sisi. Wakawa wameshinda. Kwa hiyo sio mbaya, mimi nitafanya nitakavyojua, tutapita kama best loser.
Na pia sasa kutokana
Ndaro, wakati mnaingia uwanjani ulisema jamani, twendeni tu sisi tumwachie Mungu tu. Ile kauli yako ilionyesha kama mmekata tamaa kabisa.
Kwa hiyo tulikuwa tumekata tamaa kwa sababu sisi tunapambana. Kama game ya kwanza tulichukulia masiala tukapigwa 4. Game ya pili mimi nimeita watu mbalimbali. Unajua yani kila mtu nilikuwa namuita alikuwa na kambi yake. Yani huyu anacheza timu hii, huyu anacheza timu mpaka kocha.
Mpaka Ally Kamwe ukamchukua.
Tukaja tukapigwa. Kwa hiyo tukashakata tamaa, tushajua sisi ni wa kupoteza kila game. Kwa hiyo hata hii game tulikuwa tumejiandaa kisaikolojia tutapigwa. Ila tukasema tukapambaneni tupunguze idadi ya magoli, sio unanielewa? Kwa hiyo tumeingia baada tukaanza kuona mwanga hapa na tukashinda hapa. Tumepambana lakini ndio hivyo.
Wema anasema mmetoka South Africa kufanya mazoezi kwa ajili ya mechi hii, kocha wenu. Kweli mmeenda mmecheza na Masandawana huko?
Yeye na Whozu.
Kwa nini yeye na wewe uje kuwepo?
Mimi sikwenda hakuniita labda.
Na pia baada ya kutoka wewe utakuwa ni shabiki wa timu gani?
Labda nitaenda kushabikia baadaye sababu kidogo ndio kwa kibonde wetu.